Hadithi za Kale. Nadhani kwa wengi wetu hadithi hii si ngeni masikioni mwetu. Wengine tuliisoma tukiwa darasa la pili na wengine wakaisoma wakiwa darasa la tatu. Hadithi hii ni hadithi ya Pazi na Jogoo wa Ajabu. Pazi ni mtoto wa darasa la tatu. Zamani alikuwa mtoto mbaya sana. Kila siku aliwapiga wanyama. Aliwapiga mbwa, aliwapiga mbuzi, aliwapiga ng'ombe. Pazi hakuwa na huruma, aliwapiga hata kuku. Tena aliwachukua vibaya. Siku moja Pazi aliitwa na baba yake. Baba yake akamwambia, "Mwanangu, nataka uende sokoni kuuza kuku." Pazi alimuuliza baba yake, "Wako wapi hao kuku?" Baba yake akamjibu, "Wako uwani, nenda kawakamate." Pazi akaenda uwani, akawakuta kuku wawili, akawafukuza mpaka akawakamata. Walikuwa kuku wanene na kila mmoja alikuwa na jina lake. Wa kwanza alikuwa akiitwa Nihurumie na wa pili alikuwa akiitwa Naumia. Pazi alipowakamata alitafuta kamba akawafunga miguu, halafu akamwambia baba yake, "Sasa nakwenda." Baba yake akamjibu, "Haya, nenda, lakini usichelewe kurudi. Tena hao kuku usiwapige na wala usiwachukue vibaya. Usiwachukue kichwa chini miguu juu." Pazi akajibu, "Hapana baba, sitawapiga wala sitawachukua vibaya." Pazi akaondoka kwenda sokoni. Baada ya kusafiri kidogo, akaanza kuwapiga wale kuku. Kuku akaanza kulia. Mmoja alilia, "Nihurumie, nihurumie," na wa pili akalia, "Naumia, naumia." Lakini Pazi hakujali, akawachukua kuku wale vibaya. Aliwashika kichwa chini miguu juu. Kweli Pazi alikuwa mtoto mbaya sana. Pazi akafika nyumbani kwa Hamisi, akamkuta jogoo mmoja anatafuta chakula chini ya mwembe. Jogoo akasikia wale kuku wakilia, "Nihurumie, nihurumie." Alipoangalia aliwaona wale kuku wakipata taabu sana. Jogoo alikasirika, akawaonea huruma. Pale pale akamwendea Pazi, akasimama mbele yake, akawika kwa sauti kubwa, "Hapo, hapo, hapo ulipo." Pazi aliposikia maneno haya alisimama, akaanza kutetemeka. Jogoo akamuuliza Pazi, "Kwa nini unayafanya mambo haya?" Pazi hakujibu, alizidi kutetemeka. Jogoo akamuuliza tena, "Husikii?" Pazi akajibu, "Nasikia." Jogoo akamuuliza, "Sasa?" Pazi akajibu, "Sielewi." Jogoo akamuuliza, "Huelewi nini?" Jogoo akarudia, "Nasema kwa nini unayafanya mambo haya?" Pazi akauliza, "Mambo gani?" Jogoo akasema, "Mambo haya unayoyafanya sasa. Kwanza unawapiga hawa kuku, alafu unawachukua vibaya. Kwani wamekukosea nini?" Pazi akanyamaza. Aliona haya. Jogoo akasema, "Basi leo utaona." Mara akamlukia Pazi usoni, akamkwaruza, alafu akamshika, akamwinua kichwa chini miguu juu. Pazi akalia, "Naumia, naumia, nihurumie, nihurumie, tafadhali niache, sitawachukua tena kuku vibaya." Jogoo akajibu, "Hapana, wewe mwongo, useme ukweli, tena humtii baba yako. Leo utafika sokoni kichwa chini miguu juu." Pazi akajibu, "Lakini ukinichukua vibaya nitakufa." Jogoo akamuuliza, "Hawa kuku je?" Pazi akajibu, "Tafadhali, nimekosa, nimekosa sana, sitafanya tena." Jogoo akajibu, "Hapana, leo ni leo. Nikisema utafika sokoni kichwa chini miguu juu, jua utafika sokoni kichwa chini miguu juu." Jogoo akamchukua Pazi kichwa chini miguu juu. Pazi akazidi kulia, akasema, "Kweli sitafanya tena, sitawachukua tena kuku vibaya." Jogoo akamuuliza, "Sasa utawachukua namna gani?" Pazi akajibu, "Nitawachukua vizuri, nitawashika vizuri, miguu ikitazama chini kama kawaida, tena sitawapiga." Jogoo akazidi kuuliza, "Na wale mbwa na ng'ombe je?" Pazi akajibu, "Hata hao sitawapiga, Nitawapa maji na chakula, sitawapiga tena. Jogoo akasema, vizuri, ni lazima uwe mwema kwa wanyama. Watoto wema hawapigi wanyama. Watoto wema hawachukui kuku vibaya. Kutoka sasa sikiliza sana maneno ya baba yako na ya mwalimu wako. Ni lazima uwe mwema. Basi, toka siku ile Pazi ni mwema kwa wanyama. Tusisahau mambo yale yaliyompata Pazi. Haifai kuwasumbua wanyama. Na huu ndo mwisho wa hadithi yetu nzuri ya Pazi na Jogoo wa Ajabu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.